Vanessa Nyakungo ni mwanafunzi wa zamani wa Chuo cha Utalii cha Taifa. Nilimaliza pale mwaka 2004 na nilivyotoka pale nikaenda field sehemu mbalimbali na nikapata ajira moja kwa moja, nikaajiriwa kwenye mgahawa mmoja maarufu Dar es Salaam. Ulikuwa kipindi hicho unaitwa Steers au Magic Kingdom, ulikuwa pale Samora opposite na British Councillors. Kwa hiyo nimefanya pale kazi. Baada ya pale nikatoka nikaenda tena kufanya, nilifanya pale kazi nikiwa kama, kwanza nilikuwa kama mpishi kwa sababu mimi nilisomea upande wa vyakula. Baadaye nikawa kitchen supervisor, nikaenda mpaka nikafanya kama miaka 2 mbele, nikatoka pale nikawa kitchen controller, nikatoka hapo nika resign kazi, nikapata kazi sehemu nyingine ambayo inaitwa Azura. Azura iko kule Mikocheni, nikawa kama garment. Nilipokuwa garment pale nilifanya kazi pale miaka 6. Nilipofanya miaka 6 nikaona sasa imetosha, nimetengeneza career yangu vizuri kwa muda mrefu, nimeona sasa naweza kujihudumia mimi kama mimi. Kwa hiyo nika resign pale vizuri, nikaachana na bosi wangu ambaye bosi wangu kipindi hicho nilikuwa nafanya naye kazi mpaka nafika pale nilikuwa ni huyo huyo mmoja. Yeye alipotoka Steers akaniajiri tena kule, alipenda kazi zangu, kwa hiyo tulikuwa tunafanya wote kazi. Baada ya kuacha pale kazi ndani ya miaka 6, nikamwambia bosi sasa imetosha, naona ni muda wa mimi kwenda kujitafutia kama ndege anavyoweza kukusanya chakula chake kurudi kwenye kiota. Namshukuru Mungu kwa kipindi hicho chote nilikuwa nafanya naye kazi vizuri na mpaka sasa bado nafanya naye kazi, tuko kwenye network moja, nimefungua mgahawa wangu Tabata na naendelea vizuri kwa kweli, nauza vyakula vyote, pia naweza kumudu hata sherehe mbalimbali kwa sababu naweza kuwamudu watu wa mataifa yote. Naweza kupika vyakula vya Chinese, Indian, American, Italian, Thai, vyote naweza. Kwa hiyo na local food ndo kabisa imelala mahala pake. Indian usiseme. Kwa hiyo nashukuru sana Chuo cha Utalii, kimenitoa mahali ambapo nilikuwa sijui chochote. Nilikuwa na passion ya kupika lakini nilikuwa sio mpishi. Kwa hiyo imenifunza vitu vingi na nikajiendeleza mwenyewe mpaka nilipofika. Kwa kweli naweza kusema Mungu, bila Mungu nisingefika hapa nilipo, lakini Chuo cha Utalii kimeniwezesha kwa asilimia kabisa 80 ya maendeleo yangu, kutokana pia nilikuwa na juhudi na nini, lakini asilimia 80 nakishukuru sana Chuo cha Utalii, kimeniwezesha, kimenipa jina, kimenikuza mpaka sasa hivi. Ukiuliza sehemu Vanessa ni nani, watakwambia Vanessa ni mdada fulani hivi ambaye anafanya vitu vya ajabu sana. Karibuni sana kwenye mgahawa wangu, nakipenda Chuo cha Utalii. Wanafunzi wote wa Chuo cha Utalii nawaambia usikate tamaa. Kama unaenda kweli kusoma utalii college, nenda kasome. Hautatoka bure pale na wala hutajutia ada ya mzazi wako ambaye unalipia kwa sasa hivi. Kitu kizuri huwaga ni gharama. Nenda Chuo cha Utalii, usidanganyike na vyuo vingine, utakuwa wa tofauti kama nilivyo mimi hapa sasa. Nashukuru.